Naomba nimkaribishe Mama Nabii analo neno kwa, alafu baadaye nitarudi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Unajua nafika hapa nasema simama useme neno.
I came here and he said, stand up and speak the word.
Alafu na mimi sijajiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
And I wasn't prepared. Praise the Lord.
Lakini naamini Roho Mtakatifu ana neno la kusema na wewe.
But I believe the Holy Spirit has a word.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Haleluya, wana wa Mungu.
Hallelujah.
Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, umestahili sana kuitwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Ndio maana hatuchoki kila wakati kuja kwako. Tunajua kwako ndiko kwenye uzima. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo ya jioni hii ambayo Baba umetuandalia mema tena kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ni Mungu wetu usiyepungua siku zote. Kila siku ni Mungu unayeongezeka, e Mfalme. Nimesimama mbele ya watu hawa Baba, ninajua Roho Mtakatifu na neno la kusema nao. Nijalie nikayanene sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa mwema siku zote.
We thank God because he has been good to us
Toka tulipoanza kongamano mpaka sasa amekuwa mwema akituhudumia jinsi tunavyohitaji.
since we started until now. He is good, he has ministered us everywhere we need.
Amen. Ninaamini hata kama wewe hujapokea, lakini leo unakwenda kupokea.
I believe today you are going to receive.
Bwana Yesu yupo kwa ajili ya kugawa kila kitu anachokihitaji mtu.
Jesus is here to submit everything you need.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke kusubiri.
Do not be tired of waiting.
Naomba nisome neno fupi naposema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ninataka niongelee vitu viwili, ukiwa na utupu. Mungu alivyoona kwamba dunia ina ukiwa, aliiona ni ukiwa, alafu aliiona ni utupu. Ina maana kuna vitu viwili, ukiwa na utupu, ina maana ni vitu viwili tofauti. Amen. Ina maana kingekuwa ni kitu kimoja angesema tu utupu, akiambatanisha kwamba viko pamoja na ukiwa. Lakini alisema dunia ilikuwa ni ukiwa alafu ni utupu. Ina maana ilikuwa haina kitu chochote. Ilikuwa ni utupu kabisa, haina kitu. Ninaamini kwa akili za kibinadamu mtu akisema huyu ni mkiwa au ni mtupu, kunakuwa na maana. Ukiambiwa huyu mama ni mkiwa au huyu binti ni mkiwa, ina maana hana baba wala mama, si ndio? Kwa kibinadamu tunavyojua, huyu mtoto ni mkiwa, ina maana hana wazazi, ina maana hana mahali pa kwenda kusemea shida zake, ina maana hana mahali pa kwenda kupumzika, hana mahali pa kwenda kusema ili aweze kujibiwa kitu anachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ukiwa. Ndiyo Mungu alichokiona dunia, aliona ina ukiwa, alafu aliona utupu. Baada ya kuona ina ukiwa na pia ina utupu, akaenda kuijaza dunia ili iondokane na nini? Iondokane na ule utupu, iondokane na ule ukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Aliiona ni ukiwa, alafu aliiona ni utupu. Akaamua Mungu kuijaza dunia ili iondokane na nini? Iondokane na ule utupu, iondokane na ule ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dunia tunaambiwa ilikuwa na ukiwa alafu ilikuwa na utupu. Baada ya Mungu kuona kwamba ina ukiwa na utupu, akaona sio vyema dunia ikawe utupu. Ndio maana akaamua kujaza watu, ndio maana akaamua kujaza miti, akaamua kuweka wanyama, akaamua kuviweka vitu vyote ambavyo naviona viko duniani ili iondokane na nini? Iondokane na nini? Na ule utupu. Nina maana gani kwako mama yangu na baba yangu? Yawezekana hata wewe ni mtupu. Yawezekana hata wewe ni mkiwa. Haleluya. Ukiwa wa namna gani? Unawezekana una wazazi, lakini wewe ni mkiwa. Kwa mfano, mimi naweza nikawa na mume, nimeolewa. Yule akishaambatana na mume wake, na maana mnakuwa ni kitu hiki kimoja. Biblia inasema kwamba tutaondoka kwa wazazi wetu, tutakuwa kitu kimoja na mume. Ina maana mume ndiko mahali ambapo kila kitu ninamueleza. Nilivyokuwa nyumbani nilikuwa namueleza baba yangu, mama au mama, leo nina shida hii, mama leo nimekutana na hiki. Lakini unapoondoka kwenda kwa mume, ina maana mume wako ndiko Unayemweleza shida zako, si ndio jamani? Mke ndi mume anamweleza mke, mke anamweleza mume. Mnakaa pamoja mnajijadili. Nimetoka huko labda nimeuziwa mume wangu, mimi kuna kitu kimeniuzi hiki na hiki na hiki. Lakini mume kwa sababu ndiye mume wangu, ndio tuko kitu kimoja badala ya mama na baba, anasema mke wangu, hebu kaa, hili jambo lisikusumbue. Tufanye hivi na hivi na hivi, tunalimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapofikia mnatengana kati ya mume na mke, tayari wewe umeshakuwa ni mkiwa. Huna mahali pa kwenda kusema. Haleluya. Huna mahali pa kwenda kuelezea shida zako hapapo, kwa sababu mume uliokuwa naye mmeachana. Shetani amepata nafasi akawaachanisha, tayari wewe umeonekana ni mkiwa. Haleluya. Wewe tayari ni mkiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ninaamini kabisa jioni ya leo kupitia damu ya Yesu inakwenda kuondoa huo ukiwa ulio nao. Haleluya. Damu ya Yesu tunaambiwa ni urejesho, inakwenda kurejesha ndoa yako. Ule ukiwa ni lazima uondoke. Amen. Ninaamini kabisa siku zote tumeenda kunywa damu ya Yesu. Kwa yoyote yule ambaye kwa kweli alikusudia kwamba Mungu, mimi nina shida hii, ninataka nitapokunywa hii damu ya Yesu ikanibadilishe, ikarejeshe kile kitu ambacho kilikuwa kimekufa. Kwa sababu damu ya Yesu tunaambiwa inanena habari njema. Ina maana damu ya Yesu inasema. Tunaambiwa damu ya Yesu ni uhai. Ina maana inaleta uhai kitu ambacho kilichokuwa kimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kimekufa kwako? Ni kitu gani kimekufa kwako ambacho damu ya Yesu inakwenda kuleta uhai mpya, inakwenda kufufua upya? Haleluya. Sema haya kwa sababu tuko katika kipindi cha kunywa damu ya Yesu. Usinywe damu ya Yesu kama unavyokunywa Coca-Cola. Usinywe damu ya Yesu kama umekaa nyumbani unakunywa sijui juisi. Haleluya. Damu ya Yesu ni kitu cha thamani sana. Ni kitu cha thamani mno, mno. Yaani ni kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo unapotoka nyumbani leo unakwenda kunywa damu ya Yesu, utambue kwamba damu ya Yesu ni ufufuo. Utambue damu ya Yesu ni uhai. Yaani inaleta uhai kitu ambacho kilikufa, yaani kinafufua. Ujue damu ya Yesu inanena habari njema. Ujue damu ya Yesu inaondoa utupu. Ujue damu ya Yesu inaondoa ukiwa. Haleluya. Kwa hiyo unapokunywa damu ya Yesu, hakikisha kwamba inakwenda kufanya jambo jipya ndani yako. Yaani unakusudia moyoni kwamba Mungu, leo ninakunywa damu ya Yesu, nahitaji kanibadilishe hiki na hiki na hiki na hiki. Damu ya Yesu inasikia. Unaposema damu ya Yesu inasikia na kweli inafanya kile ambacho umekitamka. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kile kitu ambacho umekitamka. Inakwenda kuleta uhai mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikija kwenye utupu, una utupu gani? Unajua ukiambiwa huyu mtupu, si ajabu, yani yuko uchi. Yuko uchi. Naambiwa huyu mtu yuko mtupu. Tuliambiwa dunia ilikuwa tupu, ishi minsi ilikuwa iko uchi, ilikuwa haina nguo. Wewe una utupu gani? Umevaa nguo lakini bado unaonekana ni mtupu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utupu ni kitu cha aibu. Yaani ni sawa kama mtu umevua nguo, uko uchi uko leo unashinda hata kutoka. Siwezi kutoka, niko mtupu. Yaani ni kitu cha aibu. Una kitu gani cha aibu ambacho wewe mwenyewe unashindwa hata kukinena, kukisemea? Ni cha aibu. Biashara yako imekuwa mtupu, ni aibu, haina faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Utupu wako uko wapi? Utupu wako ni nini? Kile ambacho nakiona aibu ni utupu. Kile ambacho nakifanya hakiendi ni utupu, ni aibu. Ni aibu. Kwa nini iwe ni aibu na wewe ni mtu wa Mungu? Kwa nini hiyo aibu endelee kusimama kila siku? Magonjwa ambayo ni aibu, yani ni aibu kila siku, magonjwa hayaishi. Kwa nini? Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aibu hata mtu mwingine anasema huyu anasali nini? Mbona kila siku tu anaumwa? Kila siku tu anaumwa. Magonjwa hayamwishi, matatizo hayamwishi, ni aibu. Ndio huo tunaoita utupu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini damu ya Yesu inakwenda kukujaza jioni ya leo. Inakwenda kuondoa utupu ulio nao mpendwa. Alimradi tu umekusudia. Haleluya. Damu ya Yesu inakwenda kuondoa utupu. Damu ya Yesu inakwenda kurejesha kile ambacho kimepotea. Damu ya Yesu inakwenda kurejesha afya yako jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu tumpigie makofi huyu Bwana Yake kwa hasara hata siku moja. Alimwaga damu yake kwa faida. Na wewe ili upate faida, palipo na utupu panakwenda kujazwa. Palipo na ukiwa unakwenda kupata mzazi sasa. Haleluya. Mungu awabariki.